Sheria ni nzuri au si nzuri? Halo? Nauliza hivi, sheria ni nzuri au si nzuri? Nzuri eh? Mwingine anasema hapana, sio nzuri. Ni nzuri. Okay, wanaosema ni nzuri waseme ni nzuri. Wanaosema sio nzuri waseme sio nzuri. Okay, ngoja tuone labda from this. Nataka na kupeleka taratibu kwa sababu usipoelewa sheria hautaielewa neema, never. Na hapa ndio kwenye ujinga. Tumeokolewa, hatuko chini kwa sababu sheria ni laana. Twende kwenye muktadha, tutafsiri neno vizuri. Kwa ndio kuna wale wanasema Biblia ni kaburi, si ni sawa? Nisikia na mwingine naye katokea juzi, anasema hii Biblia ndio imeleta majanga. Nikamwambia wewe kama una majanga ni kwa sababu huijui. Sasa kama Biblia ni kaburi, si ufufuke? Biblia sio kaburi. Biblia ni kanuni. Wajinga ndio hawazielewi hizo kanuni, na ndio maana wanaona kwao ni mzigo, kwa sababu wanataka kujitahidi. Mbarikiwe kwa wimbo wenu mzuri. Mnataka kujitahidi. Kwa hiyo sheria iko kuguide a certain mazingira fulani yanalindwa. Na ukienda Zanzibar, ukienda ili uonekane wa maana we, ili uonekane unatija we, shehe wangu, ili uonekane mwenye akili, huwezi kuvaa hivyo. Uvae nini bwana? Vaa kanzu. Umesikia? Kwa hiyo hata kama unautoa ujinga siku hiyo ukikaribishwa, piga nini? Wao ndio wanachokielewa. Na mtu anayetoa point amevaa nini? Halo? Mtu anayetoa point amevaa nini? Awe. Kwa nini tunaweka sheria? Kwa sababu zinataka kuleta usawa fulani, si ni sawa? Kwa hiyo ukienda Zanzibar wanaweka sheria zao ili muendane, muwe na usawa fulani hivi. Yaani tunataka jamii yetu tuiweke kwa namna fulani. Hiyo ndio kazi ya sheria. Sheria ni za muhimu sana katika maendeleo yoyote ya jamii. Msipokuwa na sheria hamtaendelea, hata kwenye biashara, si ni sawa? Jamani, si ni sawa? Hata kwenye biashara kuna sheria za biashara. Usikurupuke tu. Know the principles. Sheria iliwekwa ili watu wasikosee baada ya kukosea sana. Kuna mahali nataka ufike. Jamii yoyote itaweka sheria mbalimbali kutokana na mila na desturi zao wanazotaka zisikosee. Sheria iko kukwambia kama unataka kitu A, fanya kitu B. Hiyo ni formula. Kuna kitu utakipenda sana mbele ya safari. Tuangalie sheria za Musa sasa. Hivi ni sheria za Musa au ni sheria ya Mungu? Maana huwa nimesikia wahubiri wengi ni sheria ya Musa. Ni sheria ya Musa au sheria ya Mungu? Sheria ya Mungu iliyotokea aliyompa Musa. Ndio natafuta wanao paraphrase na natafuta wanao somaga Biblia kabisa. Nauliza hivi, huku hamjajibu. Ni sheria ya Mungu au ni sheria ya Musa? Sheria ya Mungu eh? Aha. Sasa mimi nakwambia sheria za Musa. Sheria za Musa kama watu ambavyo wanaita, kimsingi ni Mungu ndiye alimwambia Musa sheria hizi na sio Musa aliyezitengeneza sheria hizi. Kwa hiyo unaposema sheria ni laana, rudi nyuma kidogo. Aliyezitoa ni nani? Kwa hiyo Kwa hiyo mnataka kusema Mungu ame ha! Ha! Si umeona? Na ndio maana usiwe mwepesi wa kutoa fundisho kama hujui maana ya hicho kitu. Kwa sababu hii sio Musa ndio alizitunga. No, ni Mungu alizitoa na alikuwa na sababu, utaiona. Moses. Sheria ni amri na sio ukivunja sheria, sheria haikuombi. Sasa naomba unisikilize vizuri. Kwa nini Mungu alitoa amri ama sheria? Tulisema sheria ni amri, ni agizo. Tuko sawa? Kwa nini Mungu alitoa sheria? Mungu alitoa sheria kwa sababu wale wana wa Israeli walikuwa na sheria nyingine waliokuwa wanaishi nayo. Walikuwa Misri. Sasa ili waende nchi ya ahadi inabidi wabadilishiwe mfumo, kwa sababu sheria ni mfumo. Kuna namna walikuwa wakiishi, kuna namna walikuwa wakienenda. So Mungu inabidi awabadilishie. Hakuna mahali utaenda utakuwa kama ambavyo ulitegemea uwe. Tuko sawa? Ngoja nikwambie. Ili Musa awe mtawala mbele ya safari, inabidi cha kwanza afundishwe elimu yote, sio kidogo, yote ya Wamisri. Kwa sababu mwenye sifa ya kutawala ni yule mwenye elimu yote ya watu gani? Wa Misri. Ili Daniel, Meshach, Shadrach na Abednego waweze kupewa nafasi katika ile nchi ya Babeli, lazima waitwe, wawekwe pembeni, watafutiwe mwalimu awafundishe elimu yote, sio kidogo, elimu yote ya Wakaldayo. Halo? Manake hauwezi kutawala kwenye aina ya ufalme fulani kama hauna elimu juu ya kile unachoenda kukitawala. Tuko sawa? Kwa hiyo kama uko katika ufalme wa giza, ni lazima upate elimu ya giza itakayokusaidia wewe kusimama kwenye hilo giza. Na ndio maana hatupo hapa kugombana na wenye giza lao. Sisi tupo kazi yetu kuambia watu kwa habari ya nuru tuliyoibeba. Tuko sawa? Na huku nako kuna namna. Sasa kile ambacho unapewa kinaitwa sheria. Sio kama unanielewa? Danieli ili amhudumie mfalme inabidi apewe elimu ya Kibabeli, aelewe kwa kina ni kitu gani kifanyike, mfalme anataka nini. Ili Esther awe malkia ni lazima apelekwe chemba, afundishwe kanuni na miundombinu yote inayohusika ndani ya ikulu ya mfalme, kwa sababu kama hataelewa atakosea. Na ndio maana wakati ule Mordekai anamwambia Bwana, usipoomba tutakufa. Akasema tutakwenda siku tatu, niniombeeni, halafu na mimi nitakwenda kuingia kinyume cha nini? Kinyume cha nini? Hujasema vizuri. Kinyume cha nini? Maana yake kulikuwa na sheria anayoijua, kama akefanya ingebatilika, asingekuwa malkia. Na mfalme asipokunyoshea fimbo, maana yake ange na mfalme kukata shingo wala sio kitu cha ajabu. Hizo ndio falme. Sio kama kuna mtu ananielewa. Ai, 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 ai. Kwa sheria ipo ili kukudefine, kukuelezea wewe uko upande gani.